Mmetaka kuwavisha pembeni, msogee huko, mwavishe kwa mbali kidogo.
Senga flat screen inchi 32 yenye thamani ya shilingi 980,000. Watatu, Elias Irene Matthew.
Wakati zawadi yake haipo, manake ni nini? Na hapa mnatangaza kwamba TV wameshapewa. RPC shughulika na huyu. Sitaki utani. Sitaki utani. Nilishasema zawadi hewa hapa msiniletee, na leo mnaniletea. Toa tambiko hapa.
Tunataka tuone vitu, hatutaki haya mambo.
Siletee mambo yenu ya ajabu hapa.
Ishapitwa na wakati hayo. Tunakwambia tunakupa TV, TV haijapewa.
Toa tambiko, wote hawana zawadi. Sigawi zawadi hewa hapa.
Watu wanafanya kazi wanapika.
Zilizopo lete tugawe. Alafu nyie wa TV msipopewa hizo TV mniambie, chukueni namba yangu ya simu. Tuletee upuuzi hapa.
Tulieni, tulieni. Tuendelee waliopo.
Sabiti na Riatabu Kinyabudaki.
Sogeni kwenye ngazi. Mnaofuata msogee kwenye ngazi.
Mashaka.
Baiskeli iko wapi? Umeshapewa baiskeli? Umeambiwa nakuja kuchukua hapa. Sasa hapa hamna baiskeli, mimi unaona na baiskeli. Tambiko. Naomba tambiko ondoka na watu wako wote. Tuletee vitu hewa. Na tuletea wafanyakazi tunakuja kuwadanganya hapa. Alafu na nyie tambiko mnasimama hapa mnasema zawadi zipo, wakati zawadi hazipo. Wafanyakazi hawajapewa zawadi. Huyu yuko hapa, njoo, njoo, njoo. Huyu yuko hapa. Baba, unapewa baiskeli, umeshakabidhiwa? Sema kwa sauti. Hujakabidhiwa. Wewe unasemaje?
Taarifa zinazokuja kwetu sisi tunapokea risiti na taarifa kutoka kwa wafanyakazi walioko kama viongozi wetu wa matawi, na tunathibitisha kama hivi, tunathibitisha kwa risiti. Inapokuja risiti, mimi siwezi nikamfuata kule kwa mwajiri.
Mbona unasema kwamba amepewa?
Nasema risiti, risiti
Nimesema hajapewa baiskeli. Wewe unasema amepewa. Wewe unasema
imeletwa na viongozi wa tawi.
Kwa hiyo ngoja nikwambie, sikiliza njoo. Nyinyi ndio mnachangia wafanyakazi kupewa zawadi hewa. Ninyi mnachangia. Alafu na wewe ukitaka siku ya leo iharibike, endelea kusimamia hayo unayosema. Unataka kusema kwamba watu wamepewa zawadi wakati hawajapewa, na wewe hizo zawadi hujawahi kuziona. Nataka kuthibitisha wamepewa leo zawadi. Wamekuja wa kwanza kupitia kwako, hakuna zawadi. Huyu hapa ametoka kwako, sio? Anaitwa Kastori Norbert Magege. Amekuja mtu ana jina lingine, wewe unasema hii zawadi ni ya kwake. Maanake nini? Maanake nyinyi mnakorudi na waajiri kuibia wafanyakazi. Nataka uniletee huyu, unaelewa? Nataka huyu Kastori Norbert Magege aje hapa, na hii cheki sitoi mpaka nimuone. Kwa hiyo nasema Tambiko, ondoka na wafanyakazi wako wote, hakuna zawadi ni hewa. Naomba watu wengine waje.
Haya basi, ya Tuge. Tangu turudi kwenye nafasi zetu. Wabaki Tuge hapa bado anaenda kuitwa Tuge. Tangu turudi, Tuge msimame hapa.
Wanachama wa Tuge.
Tuge sasa.
Namba 1, Sobe Justin Makonyo.
Sobe.
Poteza simu unione, kofia unione. Hasa kofia za CWT ziko nyingi zimepotea potea hivyo, tunazo huku. Ukiangalia kuna kofia na kuna kofia tunayo, lakini nasikitika sana mwenye simu. Simu ni mpya, ninayo mpya kwenye mifuko yangu. Sasa hata walikuwa nafukuza kuku au kamba hapa, walidondosha simu. Kama ataonekana mwenyewe napeleka kanisani. Tuvumilie. Kuna jambo zuri mwishoni kabisa, zuri la kuhitimisha, zuri kabisa kwetu wote wafanyakazi wote. Fabian kutoka fedha. Fabian Katembo Alexander.
Shingapi? Nyie watu wa nini wa keshi wa hajafika na hivi. Kwenye wilaya. Sasa hii ni shilingi ngapi? Lakini hiyo kampuni ndio mgodi upi wa Bulyanhulu? Bulyanhulu sasa huyu sasa nataka management, natakiwa huyu mwenye hii aje ofisini kwangu. Aje ofisini kwangu, aje alete hizo hela tumkabidhi huyu cheti chake. Tumeelewana? Piga picha information.
Na mwingine pia huyo hapo.
Piga picha mwambie aje aseme kwa nini ameandika 300,000 alafu huko ameweka 300,000.
Na yule hivyo hivyo naye Na yule
300,000. alafu amemwandikia 550,000. Wewe hizi hapa. Na wewe mwingine aje hapa. Haya, mliowekewa 300,000 alafu mkaandikia 550,000.
Hamna ujinga huo.
Haya.
Huo ujinga upo huo.
Haya.
Andika kilichopo, hata kama 200,000 mpe mtu.
Hizi ziko ngapi? 300,000. Na hapa ameandika 550,000. Haya, 300,000. 300,000 na wameandika 300,000, 500,000. Waje ofisini kwangu kabla sijawatumia gari la kuleta. Umeona? Natuma gari la kuleta mimi.
Mwingine hii wako watatu.
Ehe. Piga. Mwambie waje kabla sijawatumia gari kwa kosa
Wako watatu hapa. Sio hao kampuni ambao
Wote watatu.
Cheti hiki hapa kiko wapi? Cha nani? Ah, bado cheti cha hiki. Cha hii.
Yaani wanatakiwa watafute wahusika. Hawa hapa watafuteni hao wenyewe.
Ikipita siku hizi gari inakuja kwa
Nasema
ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwa sababu wanawafahamu.
Hizi hapa zinawekwa hapo, wala hamna cha kufanya chochote. Mbele ya watu wote hawa hapa. Zikipita siku mbili ninawatumia mimi gari la kuwachukua hao.
Julia.
Au wamewachishia mafuzo.
Julia.
Unajua hawa ngozi nyeupe.